Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ebana, karibu sana katika taarifa zote, ikiwa ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukapokea taarifa hizi bila wasiwasi wa aina yoyote. Kama unakumbuka kuhusiana na swala la kipa wa Young Dar es Salaam Africans, namzungumzia Beno Kakolanya ambaye na klabu yake hiyo limeingia katika sura mpya ama wakati mpya tena kufuatilia kupelekwa kwa kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji ili kupatiwa ufumbuzi kuhusiana na swala hili, kwa sababu ya kile ambacho yeye alikidai kupitia kwa mwanasheria wake. Kakolanya aliingia katika mvutano na Yanga kufuatia kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera kumkataa katika kikosi chake kutokana na madai ya utovu wa nidhamu ambayo aliuonesha, lakini pia kutokana na hilo mlinda mlango aliomba mkataba wake uvunjwe, jambo ambalo Yanga hawakulitekeleza, hivyo kuamua kuliwasilisha swala hilo kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya mwanasheria wake Leonard Richard ambaye amekuwa akifuatilia masuala mbalimbali ya Beno Kakolanya siku za hivi karibuni, lakini pia wakati tu ambako Beno Kakolanya alianza kucheza. Hii ni system pia nzuri kwa wachezaji wa Kitanzania, ikiwa ni pamoja na kile ambacho wengi wanakizungumza, kila mchezaji ama mchezaji yote kuwa na mwanasheria ni jambo muhimu kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya karia yake pamoja na uchezaji wake katika sehemu mbalimbali, kwani wanakutana na vikwazo mbalimbali ambavyo binafsi wao hawawezi kuvitafasiri na kuweza kulimaliza. Ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo ameeleza kuhusiana na swala hilo, tayari ameshalipokea na TFF sasa lipo kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwa ajili ya kulijadili na kuweza kulitolea uamuzi kuhusiana na kipi ambacho kinaendelea. Je, ni Yanga kumlipa wakati ambao tayari ameshacheza na mkataba wake ukivunjwa, ama yeye aliyedai mkataba kuvunjwa, kipi ambacho kifikiwe maamuzi sahihi? Na kabla mkataba haujavunjwa ama kutolewa maamuzi ya kuvunjwa, ilikuwa tayari anawadai Young Dar es Salaam Africans, ambacho ndicho kinachotajwa kitu ambacho kilianza kumgomesha kucheza katika wakati mgumu Beno Kakolanya. Amesema kwamba tumepokea barua hiyo ya Beno Kakolanya hivi karibuni, tayari imewasilishwa katika kamati ya katiba, sheria, hadhi ya wachezaji ya TFF ambayo inakutana kwa ajili ya kulijadili swala hilo na kufikia ufumbuzi. Hii ni taarifa sasa kutoka kwa ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo wakati akizungumza na vyombo vya habari kutolea ufafanuzi baada ya kuulizwa kuhusiana na swala la Beno Kakolanya. Lakini kumbuka kwamba Beno Kakolanya amehusishwa kujiunga na timu mbalimbali, lakini linashindikana kutokana na yeye kutokufikia mwafaka na timu yake hiyo ya zamani Young Dar es Salaam African, ambako mpaka sasa iko chini ya Mwinyi Zahera Mkongomani ambaye amekuwa akiongoza timu hiyo mpaka sasa. Magolikipa waliopo ni Kindoki pamoja na Kabwili, ambako hawa wamekuwa wakipishana katika michezo mbalimbali. Mchezo ambao ulichezwa mchezo mkubwa na nazungumzia ile derby ya Kariakoo, alisimama golini Kabwili ambaye aliweza kufungwa goli moja na Meddie Kagere, mchezo ambao ulimalizika dakika 90, Simba 1 Young Dar es Salaam Africans wakiwa ni 0. Mpaka sasa hali hiyo imekuwa ikiendelea kupishana kwa Kindoki pamoja na Kabwili, lakini goalkeeper nambari 1 ambaye alikuwepo pale Beno Kakolanya ambaye sasa yuko nje, amekuwa akiendelea na mazoezi mbalimbali kama ambavyo inatajwa na mwanasheria wake, ikiwa ni pamoja na kumwandaa vizuri pale tu ambako atafikia maafikiano na timu ya Young Dar es Salaam Africans. Basi moja kwa moja Beno Kakolanya ataamua sasa ajiunge na timu ambayo itakuwa tayari kuweza kumchukua na kuweza kufanya naye kazi ikiwa ni Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini yote kwa yote, kumbuka kwamba kumekuwa na sakata la hapa na pale kuhusiana na Mwinyi Zahera kuwabania wachezaji wa Kitanzania, manake amekuwa akiwapa nafasi wachache kati yao, maana kwamba ukizungumzia mara nyingine wengi hawajawahi kumshuhudia Kevin Patrick Ondani akiwa anaanzia bench, lakini washawahi kuona. Kwa hiyo sakata hili limekuwa likihusishwa pamoja na ile ambalo linamhusu Beno Kakolanya. Inatajwa kama angekuwepo ni mchezaji kutoka nje ya Tanzania basi angemsamehe na kuweza kurejea, lakini kwa sababu kidogo ni mzawa basi kumekuwa na hili sakata. Sasa sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na hili, andika kuhusiana Na chochote ambacho nakifikiri kuhusiana na swala hili la Beno Kakolanya na Yanga pamoja na Mwinyi Zahera, lakini sasa limeelekea TFF kwa masuala zaidi ya kisheria. Kwa hiyo tusubiri kuona yepi ambayo yataibuka. Je, ni Yanga kuweza kuamriwa kwamba wamlipe Beno Kakolanya na kuweza kuvunja naye mkataba ama watavunja mkataba kimya kimya, masuala kuisha hivyo? Tusubiri kuona. Subscribe, bonyeza alama kengele, baada ya hapo unapata taarifa zote mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati on Instagram, Facebook and Twitter, lakini pia usisahau kutufollow pale Dream Online TV kupata taarifa zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.